Sana. Yaani kuna zingine ni adui mauti, ni adui anakuwa ameikusudia kwa sababu ya kukuonea tu. Sasa kwa sababu hauna ufahamu wa kiroho, unasema yaani hii ajali ni Bwana ametoa. Wewe Bwana ametoa wapi? Mimi hakuna cha Bwana ametoa mpaka siku zangu zitimie. Unaona wanasema wewe hujui. Ndio mimi nakueleza mimi mpaka siku zangu zitimie. Sasa ingekuwa mchungaji, sio ungekuwa mchungaji, hiyo mamlaka hata wewe una. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati nikuonyeshe kitu kimoja. Kumbukumbu la Torati 30 anzia mstari wa 15 utaona kuna vitu vingine ni sisi tunaviamua vije. Kuna mauti zingine ni sisi tunaamua zije, sio Mungu. Kumbukumbu la Torati, soma mstari wa 15 alafu ruke uende wa 19.
10.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15 anasemaje?
Angalia,
Angalia nani
nimekuwekea leo mbele yako.
Ameweka hapa hizi madhabahu mbili, sawa? Amewekewa mbele yake, amewekewa uzima, amewekewa na mauti. Mungu angalia, nimekuwekea leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kesho, yani leo. Ukifika kesho tena itafika leo, si ndivyo? Maana hili neno hili ni endelevu. Ehe, soma hapo.
Angalia, nimekuwekea leo.
Angalia. Haya, angalia, si umekaa huko unaangalia huko. Si ndio tunaangalia huko.
Amen.
Ehe, amekuwekea leo, sema leo.
Leo
Amekuwekea nini?
mbele yako.
Mbele. Kwani mimi nimeweka wapi? Si viko mbele hapa?
Amen.
Ehe.
Uzima na mema.
Uzima na mema. Unaona uzima unachoenda nacho?
Amen.
Uzima unaenda na nini?
Na mema.
Aha.
Na mauti na mabaya.
Ehe, na mauti. Mauti inaenda na nini?
Na mabaya.
Kumbe unaweza kuamua mabaya akakupata au ukayakataa mabaya.
Amen.
Amekuwekea mbele yako. Ni wewe unachagua, sio Mungu anakuchagulia. Kwa hiyo hata kufa ni wewe unachagua. Mimi nachagua uzima.
Amen.
Ngoja nikupeleke mstari wa 19 uone anachosema. Anausisitiza tu. Na niliwaambia ukiona Biblia inasisitiza kitu, maana yake hiki kitu kina umuhimu kama ukikifanyia kazi. Ehe, mstari wa 19 anasemaje?
Nazishuhudia mbingu na nchi
Anazishuhudia mbingu na nchi. Sawa?
juu yenu hivi leo.
Juu ya kina nani? Juu ya panzi, juu ya ng'ombe, juu yenu, juu yetu,
Hivi leo kuwa nimekuwekea
Hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Unaona Mungu anavyokuelekeza. Basi, unajua neno basi ni hiari. Naomba msamaha, basi nimekusamehe. Yaani sio kwamba yaani ni vile tu ukiamua, nimeamua. Anasema basi chagua nini?
Uzima ili uwe hai.
Alafu unasikia chagua uzima ili uwe kwa hiyo kumbe unaweza kuchagua kufa ili ukafe.
Hai.
Sasa wewe unakataje moto? Na Biblia imesema chagua. Si kuna watu wananielewa vizuri? Ndio maana sehemu nyingine anasema tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, tunaweza tukapita lakini hatutakufa. Mnanielewa vizuri? Ndio maana utasikia mtu anakuambia kwenye ile ajali walipokufa wote, mimi nilitoka zamani. Huyu alipita kwenye bonde la uvuli, lakini kwa sababu amechagua uzima akawa hai. Omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine havitakiwi vikupate kwa sababu tumelose. Kuna sehemu umeachia mwanya, huombi. Kuna hasara zingine zinakuja kwa sababu hatuombi. Kuna matatizo mengine yanatupata kwa sababu hatuombi. Hebu anza kuamka kwa jina la Yesu. Anza kuamka kwa jina la Yesu. Inuka, omba, ombea siku iandae. Kuna riziki zingine zinakuepesha kwa sababu hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Hiyo utasoma tena hata Marko alikuwa anasema, ukisoma hiyo ya kutokuingia majaribuni utasoma Marko 18, 14:38. Lakini jambo la pili, la tatu, maombi ya usiku yana uwezo wa kukufungua kutoka kwenye vifungo vilivyokufunga siku iliyoisha. Yanaweza kukufungua kutoka kwenye vifungo ulivyofungwa siku iliyoisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoingia kwenye yale maombi yanaweza yakawa mlango wa kukufungua. Na sio tu vifungo vya siku iliyo, mambo yote ambayo yalikuwa yamefanyika Kwa habari ya wewe siku iliyoisha. Maombi ya usiku yanaweza kukufungua. Yanatumika kama mlango wa kukufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata muda, omba. Ombe Mungu, ninainuka. Ikiwa nilimaliza siku na vifungo, na ninapoanza siku ya kesho sitaki kuanza na vifungo. Ikiwa nilimaliza na hasara, kesho sitaki kuanza na hasara. Omba, anafungua vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho huwa mtu vinamfuatilia. Kwa kadri unavyoomba ndio hivyo vitu vinavyoondoka. Watu wa Mungu mnanielewa? Yaani kuna vitu kadri unavyoomba, ndio maana unasikia kuna mtu anasema hivi, yaani mimi nilikuwa na tabia fulani, lakini nilipoingia kwenye, nilipoanza kuomba, au nilipoanza kuombewa, mimi tabia iliondoka, lakini nikajikuta na mimi napata kiu ya kuomba. Kuna vitabia automatic vimeondoka. Mimi nilikuwa mbea mimi, ila sasa hizi umbea umeisha. Na uishe kwa jina la Yesu. Mbadala wa maombi, watu wa Mungu. Narudia, hakuna mbadala wa nini? Yaani kwenye hii dunia hakuna mbadala wa maombi. Ni either umeomba au umeacha, umepigwa. Narudia, hakuna mbadala wa maombi. Ni either umeacha kuomba, umepigwa, umeshindwa, umeuliwa kabisa. Kwanza, maombi ni silaha. Maombi ndio nguvu yetu. Maombi ndio ushindi wetu.
Amina Baba.
Watu wa Mungu, wengine hapa tungekuwa hatuombi, tungekufa kaa kuku. Na vile tunawindwa, tungekuwa tumekufa kama kuku. Mungu akusaidie uanze kuomba kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akusaidie uanze kuomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo haya maombi yanafungua baadhi ya vifungo. Lakini jambo jingine pia utasoma katika kitabu cha, utaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:24 mpaka 30. Wakina Paulo na Sila wako gerezani. Waligundua kwa nini hawakuimba mchana? Usiku wa manane, wakati watu wamelala, wakati vitu vimefungwa, ule usiku wenyewe wakaanza kuomba huku wanamsifu Bwana. Biblia inaniambia ilifika hatua mpaka milango ya gereza misingi ya gereza ikatikisika. Maana yake nini? Kuna vifungo unapoomba vinaacha. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kuna vifungo vingine vianze kutetemeka unapoingia kwenye maombi. Sikiliza, wale jamaa walipoanza kuomba usiku wa manane, Biblia inaniambia walipokuwa wanaomba, kuna wale ambao hawaombaji wanawatazama, hawa jamaa wameleta nini humo? Kumbe wenyewe wanajua tunachokifanya. Ndio maana tunaomba, tunajua tunachokifanya.
Amina.
Biblia inasema wakiwa wanaomba, ghafla minyororo ile iliyokuwa imefungwa ikafunguka, vifungo vikawaachia, milango ikatikisika. Kuna vifungo lazima vikuachie unapoomba. Hata kabla mimi sijakuwekea mkono, unapoomba mwenyewe kuna vifungo vinaachia watoto wako. Lakini kama hutaomba, kuna vifungo vitaendelea kukushikilia. Wale jamaa walipoomba, milango ya gereza ikafunguka. Kuna milango mingine unapoomba usiku inafunguka, ndio asubuhi inakuwa njema, ndio vitu vinaenda vizuri. Mwambie anza leo kutengeneza siku yako. Mwambie anza leo kufungua vifungo vilivyokufunga. Alafu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Na kwenye ishu za kiroho hazina ujanja. Hakuna kusema mimi ni msela. Utakuwa msela usikuwa nakunika. Wewe piga maperfume yako, huku ndio utembee hivi usiku. Kuna washikaji tu, yani anakuja tu anakupiga hata kwa toroka. Baada ya kutoka anasema toroka. Faida nyingine, umuhimu mwingine, yanaufanya utu wako wa ndani kufanywa upya kila siku. Maombi yale unayoomba nyakati za usiku pia yanaufanya utu wako unafanywa upya kila siku. Ndio maana sehemu nyingine anasema ijapokuwa nje tunachakaa, lakini utu wetu wa ndani kila siku unafanya kuwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya usiku yanafanya utu wako wa ndani ufanywe upya. Unajua kuna tofauti kati ya kitu kipya na cha zamani, eti? Unapofanywa upya kila siku, manake wewe hauchakai ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kila siku vitu vinakuwa Vinaenda sawa sawa na unavyotamani, kwa sababu kila siku nguvu ni mpya. Wakorintho wa pili 4:16 anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Utu wetu wa ndani unafanywa upya. Maombi yanafanya utu wako wa ndani uwe mpya kila siku. Utu wako wa ndani hauwi kawaida. Kuna vitu, kuna vita unazikuta ambazo mwanzoni ulikuwa uziwezi, saa hizi ukipambana unazishinda. Nini? Utu wako wa ndani uko mpya. Ninakuombea utu wako wa ndani Bwana ufanye upya leo.
Amen.
Bwana ufanye upya kwa jina la Yesu. Utu wako wa ndani. Anasema kwa hiyo hatulegei. Ijapokuwa nje tunachakaa, lakini ndani tunafanya upya. Ninaachilia sasa hiyo kiu ya maombi kwa huyo aliye tayari, huyo ambaye moyo wake ameufungua. Ninaachilia, ninaachilia kwa jina la Yesu. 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 Ndiyo, ndiyo, kuna nguvu ya Mungu inaanza kupita, inaanza kutembea. Kiu ya maombi inaachiliwa. Na kama kulikuwa na kifungo kinachokufanya usiombe, ni pepo wataondoka